Ebana, mwaka huu tutaweza kuona mengi kabla mwaka hujaisha, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni zile issue ambazo zinazidi kutrend kati ya mtu mzima Rajabu Abdulkaar, namzungumzia CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo aliyedondoka duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, pamoja na mwanadada Kajala Masanja ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Moja kati ya issue ambayo ina trend inahusiana na gari aina ya Range Rover. Ni moja kati ya gari ambalo Harmonize ametoboka kuweza kuwekeza mpunga mrefu kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya dada ambao amekipambania sana kiwanda cha Bongo Movie, na as we all know, Kajala wengi tulimfahamu kupitia katika movie nyingi ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambayo ilikuwa ya marehemu Steven Charles Kanumba ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 8 ya Januari ya mwaka 1984, lakini umauti ulimkuta siku ya tarehe 7 ya April ya mwaka 2012. Huyu ndiye aliyetufanya tuweze kumfahamu mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida ni nani. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo this time around anazidi kuingia kwenye headline kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha pamoja na Kajala kuhusiana na gari ambayo ameinunua mwenyewe mtu mzima Harmonize, na ni gari ambayo amezidi kuingia kwenye headline ikiwa ni gari aina ya Range Rover, moja kati ya magari ambayo yanatengenezwa na kampuni za Land Rover, moja kati ya kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 1969 ikiwa inaitwa British Leyland na ikabadilisha jina mwaka 1978 ikaitwa Land Rover Limited, lakini baadaye kuanzia mwaka 2013 mpaka this time around kampuni ambayo inatengeneza magari haya inafahamika kama Jaguar Land Rover, huku ikiwa inapatikana kule United Kingdoms. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni magari ya kifahari ambayo bei yake mpaka this time around yanaenda mpaka dola, I mean hela ambayo ni takriban milioni 100 hivi kwenda mbele, ndiyo thamani ya magari. Sasa mtu mzima Jeshi Tembo ameamua kuvunja account kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Lakini moja pia kati ya vitu ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inawahusisha kuweza kuonekana wakiwa pamoja ndani ya gari hiyo maeneo tofauti tofauti ya Dar. Nataka nikusogeze sana story nzima the way ambavyo inaweza ku happen from A to Z. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wanaonekana ni watu ambao wana chemistry moja kubwa ambayo haitakaa ije kufutika. As I told you before kwamba wote ni watu wa gym, lakini pia wamekuwa na chemistry ambayo kwa design fulani hivi imekuwa inaendana sana. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kundropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa kudropshia nao. Lakini by the way, shout kwa net kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love bila kwa sawa net kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 245. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love mpaka love yenu inatufanya sisi tuwe kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata from January to December, Monday to Sunday. By the way, shout nyingi ziende kwa Drama TZ, Stevines, Mtoto Media, Kafa Sinkolongo, Naima na Joe, Mr. Sinia, Freddy Mastori. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwa comment section. Zinatufanya sisi tuende kujifeel more energetic and motivated to our job, na mnakuwa mnatisha like nobody business. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusane nacho this time around, kunazo picha nyingi ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja pamoja na CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Rajabu Abdul Kaal wakiwa ndani ya gari hiyo, gari aina ya Range Rover, moja kati ya gari ambayo Harmonize mwenyewe aliamua kuingia kwenye kuvunja account na akaweza kuinunua gari hiyo kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wana muonekano safi lakini pia wana ushawishi sana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, most especially kupata endorsement deals tofauti tofauti.
Lakini pia ni moja kati ya wadada ambao wana kipaji when it comes kwenye uigizaji na vitu fulani kama hizo. Lakini tusijisaulishe, inabidi tufahamu kwamba Kajala pia naye ni CEO kutokana kwamba anamiliki Kajala Entertainment ambayo imekuwa ikijihusisha na production ya movie pamoja na matangazo, lakini pia ameweza kumwandalia mwanae mazingira mazuri, namzungumzia Paula, mazingira mazuri ya kibiashara kutokana kwamba Paula ameanza kupata ile fame au ameanza kuwa famous toka akiwa mtoto mdogo mpaka this time around ni moja kati ya watu ambao wanazidi kufanya poa. Hasa kikubwa ambacho nakitegemea mpaka this time around, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea happen kuhusiana na mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, na kama kweli watakuwa wameonekana wote, hii inadhihirisha wazi kwamba watu hawa wanayo chemistry moja hivi ambayo utaweza kuizuia kutokana kwamba ni watu ambao wamependana toka since day one. As we all remember kwamba kipindi ambacho wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi Kajala pamoja na Harmonize, mahusiano yao yalikuwa ni moto sana. Si tu kuwa moto, lakini pia nadhani mnakumbuka the way ambavyo kila mmoja aliweza kuchora tattoo ya mwingine, kwa maana ya Kajala alichora tattoo ya H kwenye shingo yake kwa maana ya Harmonize, lakini pia Harmonize mwenyewe aliweza kuchora tattoo ya K kwa maana ya Kajala, na ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuwa surprise watu wengi, lakini pia kiliweza kukonga nyoyo za watu wengi, most especially ambao wapo kwenye tasnia ya burudani hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaweza kushare na mimi kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize ambavyo unavifahamu. Sasa utafanya nini? Utandropshia na vitu hivyo kupitia kwenye comment section. Lakini kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media, tunapenda kutoa rai au wito kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kama ni moja kati ya watu ambao wanampenda kweli mtu mzima Harmonize na anamtakia mema, ni vizuri aweze kurudi kwa Jeshi, kutokana kwamba Jeshi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wana kipaji, lakini this time around amekuwa anashindwa kufanyia promotion nyimbo zake. Si tu kufanyia promotion nyimbo zake, amekuwa anashindwa kufanya hata vitu vya msingi ambavyo tunahisi kwamba vinaweza vikazidi kumpush na kuweza kumfikisha kule ambako anastahili kuweza kufika. Sasa why you got to know, tunamuomba mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja aweze kuzidi kufanya maajabu na tuone kama tunaweza tukafika kule ambako tunastahili kuweza kufika. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ameshaamua kuingia studio na kuchora ngoma kwa ajili ya mwanadada Kajala, na ngoma hiyo akaipa jina la You. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya poa mpaka this time around kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize yenye subscribers milioni 3.2, huku ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya 700,000. Imemaliza siku 3 katika mtandao huo, lakini imekaa namba 1 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku likes zaidi ya 28,000 pia zimeidondokea na ina comments za 4,600 pia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody ambaye amekuwa akiweka comments zako kwa comment section, lakini ambao mmekuwa mkifuatilia series zetu. I got no more words to say na sign out. Boom shakalaka.